Wiki hii ni wiki ambayo tumemzungumzia sana Baba Levo na masuala yake ya wanawake zake, kwa maana ya mkewe pamoja na mchepuko wake, kwa maana ya Salma Mdoli pamoja na Asma Jamida. Sasa kuna vitu vingi sana vilitokea na Mwijaku naye alikuja kusema ya kwake kwamba anajua kwamba aliyefanya mpaka mke wa Baba Levo anaongea sana ni Asma, na hiyo yote akumtaja moja kwa moja ni Asma, lakini alisema chanzo ni Baba Levo kupeleka zawadi kutoka China kwa mchepuko na mke hajapata chochote. So akawa anamshauri kwamba mke hatritiwi hivyo, ili uwe na mchepuko na ndoa yako, uwe na mchepuko kwa amani, inabidi nyumbani kwa mkeo amani itawale. Sasa hapa amekuja na facts zake kuhusiana na mambo ya mchepuko na mke wa ndani. Sasa nataka nikusomee hiki alichokiandika Mwijaku and then wewe ndo utaniambia nini unakiwaza. Karibu sana, hii ni E-Trending Rick Media. Niko hapa na Mtashi Motors, wao wanakukumbusha kwamba agiza gari unayoipenda. Kama ukifika ofisini kwao ukakuta gari unayoipenda hakuna, basi agiza unayoipenda, agiza nao, utatoa 50% and then wao watamalizia 50% nyingine. Bana, mimi ninachokipenda bana ni BMW X6, so definitely nawaona mdogo mdogo Mtashi Motors. Pia wanakopesha magari kwa wale wafanyakazi wa taasisi na wa taasisi za kiserikali na zisizo za kiserikali, ambao wanajua kabisa wana uwezo wa kulipa deni bila kukimbia, you understand? So wacheck saa hii kupitia namba 0717 712 221. Wanaitwa Mtashi_Motors kule Instagram. So nilikuwa naongea kuhusiana na Mwijaku. Mwijaku yeye bana ameweka picha ya dada mmoja mrembo, sijajua uhusiano wao ukoje, and then akaandika fact: sio kazi ya mchepuko wa mwanaume wako kuiheshimu ndoa yenu, ni kazi ya mume wako kuiheshimu ndoa yenu. Kumbuka wewe na mume wako pekee ndio mlisimama mbele ya madhabahu na kula kiapo cha ndoa. Acha kupigana na mtu wa nje ambaye hakuwepo wakati mnakula kiapo. Je, utapigana na wanawake wangapi kabla hujagundua kuwa mmeo, I mean, kabla hujagundua kuwa mume wako ndio haheshimu kiapo mlichoapa? Haijazoeleka, lakini muda mwingine ukweli ni vizuri usemwe. Dili na mume wako, stop fighting irrelevant parties. So hapa Mwijaku anaongea na mama anaitwa Mama Ruby. Huyu Levo sio mtoto wake, anaitwa Mama Ruby, lakini we can call her Mama Levo kwa sababu yes, ndo mke wa Baba Levo, kwa hiyo anasimama kama mama kwa watoto wote wa Baba Levo. So yeah, Mwijaku ametoa ushauri kwa Mama Levo. Anamwambia bana, wewe dili na mume wako, achana na michepuko. So ni kama anasimama upande wa Asma kwamba Asma hana kosa, yeye kama anataka kudili na mtu mwenye kosa adili na mume wake, kwa sababu hawa michepuko wangapi atapigana nao? Ni mume wake ndo ameshindwa kumheshimu, kwa hivyo aache kupigana na michepuko. Anyways, wewe kama una lolote ambalo unahisi la kuongezea hapo, ongezea, na sehemu pekee ya kuongezea ni kwenye comment, so do it and do it now. Naitwa Sarafina Jerry, bye bye.